Hizo ni shamra shamra za wajumbe wa Baraza la Umoja wa Wanawake UWT wilaya ya Singida wakati wakipokea taarifa ya utekelezaji ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ya miaka 5 ya mbunge wa viti maalumu wa mkoa wa Singida Aysharose Mattembe.
CCM oye! Viongozi wetu oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, wapongeze wajumbe hawa wa baraza la UWT wilaya ya Singida mjini kwa kazi nzuri na kubwa ambazo wamekuwa wakizifanya. Wamefanya kazi kubwa nyingi na hata wamesababisha ushindi wa kishindo katika chaguzi za serikali za mitaa kwa mwaka 2019. Ninawapongezeni sana sana. Mmefanya kazi usiku na mchana, mmeacha familia zenu, mkaacha biashara zenu kwa ajili ya chama chetu cha Mapinduzi na kwa ajili ya jumuiya yetu ya UWT. Mama zangu nawapongezeni sana. Lakini pia ni mpongeze sana mwenyekiti wetu wa UWT wilaya ya Singida. Dada yangu Mwanahamisi, umekuwa ni kiongozi kwetu. Umetuunganisha wanawake, umetuongoza vizuri. Ninakushukuru sana kwa upendo na hekima zako. Tumefanya kazi vizuri kwa kweli. Dada yangu nakushukuru sana na nakupongeza sana pia. Nimpongeze pia mwenyekiti wetu ambaye dada yangu Lucia Mwiru amekuwa ni jembe letu kwa Chama cha Mapinduzi. Hajatuangusha sisi wanawake. Chama kimekuwa imara kama mjuavyo katika maeneo ambayo ni ya mjini. Mambo ya upinzani yanakuwa ni makubwa sana, lakini amesimama kidete yeye pamoja na jumuiya zake kwa wilaya yetu ya Singida mjini. Nampongeza sana. Lakini nitumie nafasi hii pia vile vile kumpongeza mwenyekiti wangu wa mkoa dada yangu Jeni Kishari. Jana tuliwasiliana naye, amewapa salamu nyingi, lakini amekuwa kiungo kizuri kwa jumuiya yetu ya UWT kwa mkoa wetu wa Singida. Ninampongeza sana. Jumuiya yetu imeendelea kuimarika na jumuiya yetu imeendelea kuwa ni kimbilio la wanawake wengi katika mkoa wetu wa Singida. Ninampongeza sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, ninaomba unifikishie salamu hizi kwa mwenyekiti wetu. Lakini ninaye pia mama yangu Diana Chilolo, naye pia ninampongeza sana. Amekuwa ni kiongozi kwangu. Mimi ninaiga mfano kutoka kwake. Amefanya kazi nzuri nyingi. Amewatumikieni, akatoa kijiti kwa mwingine. Mama, ninakupongeza sana. Na haya ninayosema ni dhati kabisa ya moyoni mwangu, yanatoka moyoni mwangu. Ninakupongeza sana sana sana. Nimpongeze pia mwenyekiti wetu wa chama mkoa, Comrade Juma Hassan Kilimba, kwa namna ambavyo amekiimarisha chama chetu na jumuiya zake. Katibu wangu, nakupongeza sana. Wewe na kamati yako ya siasa mnafanya kazi nzuri, na juzi alikuja mlezi wetu, mlikuwa mko hapa mmekesha, lakini yote hii ni kwa ajili ya chama chetu cha Mapinduzi mkoa wa Singida. Ninawapongeza sana. Mheshimiwa mwenyekiti, Mheshimiwa mgeni rasmi, sitakuwa na mengi sana. Nina taarifa yangu iko hapa. Nitaitoa tu, mtapata kuisoma. Nitatoa kopi katika kila kata, lakini na wilayani kutakuwa na kopi, mtapata kuisoma na kuiangalia vizuri yale ambayo nimeyafanya kuanzia mwaka 2015 mpaka 2020. Yako ndani katika taarifa hii kwenye taarifa hii ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, pia niwapongeze sana waheshimiwa madiwani viti maalum. Waheshimiwa madiwani wamefanya kazi nzuri sana. Mheshimiwa Kaka, wamefanya kazi nzuri sana, tumekuwa tukishirikiana nao bega kwa bega, wamekuwa wakinipa changamoto mbalimbali, wanatoa katika maeneo yao, wananipatia mimi, zinapelekwa halmashauri na mimi nachukua nazipeleka kule bungeni. Waheshimiwa, nawapongezeni sana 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 sana.
Hakika mmefanya kazi nzuri iliyotukuka, na mimi ninaomba kwamba waheshimiwa wajumbe, itakapofika kile kipindi basi muwape ushirikiano. Nitakuwa mchoyo wa fadhila iwapo sita zungumza kuhusiana na Mheshimiwa Rais wetu. Nitumie jukwaa hili kumpongeza sana na kumshukuru kwa mambo makubwa aliyotufanyia Manispaa ya Singida. Mheshimiwa Rais ameweka historia. Miradi tuliyopata katika wilaya yetu ni miradi mingi. Ipo miradi ya maji, elimu, afya. Tunacho kituo chetu kizuri cha Sokoine, nyote ni mashahidi. Lakini pia vile vile ametupa pesa katika, kuna kituo kingine cha afya kule Mtisi, nacho kiko katika hatua za utekelezaji. Leo ukija manispaa unakutana na mataa, unashangaa, unaona kama vile tuko Kinondoni au tuko Magomeni, lakini tuko Singida. Jamani, tumpongezeni sana Mheshimiwa Rais. Yapo mambo mengi ambayo amewafanyia wana Singida. Nani kama Magufuli? Hakuna. Nani kama Magufuli? Hakuna. Tumfagilieni Magufuli. Lakini pia nitumie nafasi hii kumpongeza sana kwa hotuba zake nzuri alizozitoa hivi karibuni, na alizitoa kutokana na janga ambalo lilikuwa mbele yetu, janga la corona. Hotuba hizo zilitujengea matumaini mapya, zikatufanya tusonge mbele na maisha. Japo tunaambiwa kwamba janga bado lipo, tuchukue tahadhari, lakini kwa kweli tulishakufa. Tulikufa kimwili, tulikufa kiroho. Lakini kutokana na hotuba zake zile zilitufanya tusimame tena, zikatufanya tusonge mbele na maisha yakaendelea. Hata wenzetu wa mataifa mengine sasa hivi wamekuwa wakiiga zile mbinu za Mheshimiwa Rais. Tumpongeze sana Mheshimiwa Rais. Tumeshirikiana na nyie bega kwa bega. Tumefanya mambo mengi, tumefanya kazi nyingi. Mwaka 2015 nilipokuja kwenu niliomba ridhaa. Nilikuwa mdogo mdogo sana. Mkanipa kazi, mkaniamini. Ninawashukuruni sana mama zangu. Sana. Sina cha kuwalipa. Miongozo, ushauri na ushirikiano mlionipa umenifanya mimi Aisha kusimama hapa mbele yenu. Umenifanya niweze kutekeleza majukumu yangu vizuri. Ninawashukuruni sana mama zangu. Ninawashukuruni sana dada zangu. Lakini Waswahili husema vikombe vikikaa sehemu moja havikosi kugongana. Mimi ni binadamu na nina madhaifu yangu. Pale ambapo niliteleza, pale ambapo nimewakosea, ninaombeni sana mnisamehe. Nimefurahi sana kufanya kazi na nyie. Kipindi cha muda wa miaka 5 sio mchezo. Ninamshukuru sana Mungu, sio kwa uwezo wangu, lakini nina uhakika kabisa ni kutokana na nyie, lakini pia na Mwenyezi Mungu. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nimalizie tena kwa kukushukuru wewe kwa kukubali wito wa kuwa mgeni rasmi, lakini pia kuwashukuru viongozi wote ambao wamefika hapa, na niseme tu kwamba nyie ndiyo kioo cha wanawake katika zile kata zetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa haya machache niseme nikushukuru sana kwa nafasi hii, lakini pia yupo katibu wetu mgeni, katibu wa UWT mkoa, mama yetu Edina, na yeye tumempokea kwa kweli. Niwaambie ndugu wajumbe, tumpe ushirikiano. Ni katibu mzuri, nimeona tu muda mfupi mabadiliko fulani fulani. Ni imani yangu kwamba tutafanya kazi nzuri sana kwa huko mbeleni kwa uwepo wake yeye. Kwa hiyo tumkaribishe na tumpe ushirikiano katika majukumu mbalimbali ambayo atakuwa akifanya hapa katika mkoa wetu wa Singida.
Niwashukuru sana, maana unaweza ukaitwa lakini usiitike. Niwashukuru sana kina mama hawa kwa kukubali wito wa viongozi wao wa ngazi ya wilaya, nayo ni heshima ya pekee.
Mheshimiwa Mbunge, ukiona umeita watu na wakaitika, ujue wewe bado ni taa kwa wao, bado ni mwanga, bado wanahitaji ushirikiano wako, wanahitaji umoja wao kwako wewe. Kwa hiyo wangeweza wakaitwa na wasiitike, na haki hiyo wanayo, ni haki yao ya msingi. Lakini kwa kuwa umewaona wameitika, kwa maana nyingine mimi sina mashaka. Lakini pia niseme tu kwamba niwashukuru kwa mwaliko wa kunialika na kunipa nafasi ya kuwa mgeni rasmi katika kikao hiki cha Baraza la Wilaya la UWT wilaya ya Singida mjini. Ninachotaka kusisitiza kabla sijaendelea sana, na wengi tunafahamiana wote, na ndio maana nimeingia mkapiga piga makofi. Naomba niseme tu, kwanza niwaombe kina mama kuendelea kusimamia umoja wetu na upendo tulionao, kuusimamia, kwa sababu sasa tunaingia kwenye uchaguzi, na uchaguzi wa serikali za mitaa kidogo tulipata ule upepo wa nini wa kisulisuli. Hatujui mwaka huu itakuwaje. Lazima tujipange, na katika kujipanga lazima tuwe na umoja, lazima tushirikiane, lazima tusigawanyike. Tukienda kugawanyika, uchaguzi huu utakuwa mgumu kwetu. Mimi hili la kwanza, pamoja na mambo mengine yote ambayo yako mbele yetu, kwamba fomu zitatoka, kila mmoja wetu anataka agombee. Ni haki ya kila mwanachama kugombea. Sasa tuna tabia sisi wana CCM, tukishaingia kwenye, unaingia kwa hiari yako kwenda kuchukua fomu, unakubali, unajaza, unairudisha. Unapoingia kwenye kula za maoni ukishindwa, unanuna. Na ukinuna, unanuna wewe, unanuna na marafiki zako, lakini pia unakwenda kuharibu na kula za Chama cha Mapinduzi. CCM oye! UWT oye! Niwaombe sana wamama, chonde sana, chonde chonde. Naomba sana. Na usipokuwa mvumilivu wa kisiasa huwezi, usikubali kuingia kwenye mchakato hiyo. Kwa sababu nafasi wakati mwingine tunazozitafuta ni moja au ni mbili. Mmeingia wote 30, unategemea nini? Si lazima yupo atakayeshinda na yupo atakayekosa. Kwa hiyo hilo lazima mlielewe.